Ya afya katika maeneo tofauti tofauti.
Usajili wa biashara, upatikanaji wa mtaji, leseni na vibali mbalimbali.
Tunatoa elimu ya afya ya kisaikolojia, afya ya akili, afya ya kimwili, afya ya kijamii na afya katika uchumi.
Hata viwango, fursa ya kupandisha na masoko ya ndani na nje, na ubunifu wa bidhaa pamoja na kodi.
Na hiki ni kitu ambacho tumekiangalia na tumeona kwamba ni kitu kinachohitajika sana kwenye jamii, kwa sababu watu wengi sana wanakuwa wanajaribu kutafuta ufumbuzi wa mambo mengi na yanakuwa yanashindikana.
Ni karibu uwe katika banda la Karume ili uweze kupata suluhisho la changamoto inayoikabili biashara yako.
Lakini pia sisi tunafanya corporate wellness na sisi tunahudumia makampuni, na sasa hapa tuko kwenye banda la NBC la wajasiriamali, na tuko hapa kwa sababu tunawahudumia NBC Bank kupitia Jubilee Insurance, lakini pia tuko na Standard Chartered Bank na DTB Bank.
Tangazo, taarifa kwa washiriki. Maonyesho ya 15 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam yaliyoanza tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai mwaka 2020. Uongozi wa mamlaka ya maendeleo ya biashara Tanzania TanTrade unayo kuwakaribisha waonyeshaji wa bidhaa na watembeleaji katika maonyesho ya 15 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam kuanzia tangu tarehe 28 Juni hadi Julai 13, 2021.
Na kwa nini tumeona tuhudumie hawa watu ambao ni wafanyakazi? Kwa sababu hawa ndio watu ambao wanaamua familia itakula nini. Hawa ndio watu ambao wanaweza kuelewa na kujua kwamba wanawezaje kubadilisha familia zao. Lakini pia ni kwa sababu wao ndio wahanga wakubwa.
Tangazo maonyesho kwa
Watu wengi unakuta wanaingia kazini akiwa na afya nzuri, akiwa anaonekana vizuri, lakini baada ya muda huyu mtu anakuwa amebadilika kabisa.
Dar es Salaam. Maonyesho haya yatafunguliwa kila siku kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 4 kamili jioni.
Anakuwa na uzito uliopitiliza, anaweza kuwa ameshapata magonjwa ambayo yanasababishwa na namna ambavyo anaishi.
Maonyesho haya katika biashara ya ndani na nje ya nchi.
Kwa hiyo tunawasaidia hawa watu walioko maofisini kwa sababu inajalisha mazingira wanayoishi, inajalisha kazi wanazozifanya, inajalisha sana ni nini wanakula wanapokuwa kazini, lakini pia inajalisha sana ni muda kiasi gani anakuwa yuko kazini.
Taratibu na kanuni mbalimbali zilizoainishwa katika tangazo. Washiriki katika maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam za mwaka 2014 ambazo zinapaswa kuzingatiwa kwa washiriki na watembeleaji maonyesho ya bidhaa zao
Kwa hiyo kwa kuwa wanatumia muda mrefu sana wa siku yao nzima kwamba wakiwa wako kazini, lakini pia huyu mtu toka ameajiriwa mpaka anapokuja kustaafu, kipindi kikubwa cha maisha yake anakuwa amekitumia kazini.
washiriki kwa ndani ya uwanja Ni muhimu kwa washiriki kuwa na vifaa vya uzimaji moto mabanda yao wanapokuwa Chaji sigara
Kwa hiyo kazini au maofisini ni mahali ambapo patakuwa ni mahali pakubwa pa kuanzia kuweza kubadilisha tabia, kuweza kutoa elimu. Na kwa kuwa hawa ndio wanunuzi wakubwa wa vile vinavyotumika nyumbani, basi wataweza kufanya mabadiliko katika vile wanavyovitumia nyumbani.
Washiriki na watembeleaji maonyesho ya ndani ya uwanja wa maonyesho ya silaha yaliyotengewa washiriki wanapokuwa kusimamia mabanda yao wakati wote wa maonyesho kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni.
Kwa hiyo elimu hii haitabakia kwa wao peke yao, wataipeleka nyumbani, wataipeleka kwa ndugu, jamaa na majirani zao. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho tunakifanya hapa, na tuko Sabasaba kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu.
Washiriki